Tukitoka katikati ya jiji la Nairobi tuelekee katika eneo la Pwani ambapo kulingana na taasisi ya Kenya ya utafiti wa majini na uvuvi KMFRI, sekta ya uvuvi katika pwani ya Kenya inaweza kuzalisha zaidi ya shilingi bilioni 300 kila mwaka iwapo maeneo yote yaliyoteuliwa yatatumiwa kikamilifu. Hata hivyo, bahari ya Hindi haitumiki kwa kiasi kikubwa kwani wavuvi wanakosa zana zinazofaa. Mwanahabari wetu Levis Musumba alikutana na wavuvi katika kaunti ya Kilifi ambao sasa wamegeukia teknolojia mpya na kutumia zana za hali ya juu ili kuongeza kiwango cha uvuvi. Hii hapa ripoti yake.
Katika kijiji cha Kisumu Ndogo, kaunti ya Kilifi, tunakutana na Halima Mbaruk, mama wa watoto wanne. Yeye ni mfanyabiashara wa samaki ambaye ametegemea rasilimali hii ya bahari ili kuendeleza familia yake.
Na hii kazi ya samaki nilianza tangu nianze mpaka saa hii ni kama miaka 24. Biashara nikianza, nilianza na kilo 10 za samaki. Wakati huo samaki ilikuwa kilo ni shilingi 50.
Tunaungana na Halima katika safari yake anapoamka mapema kufanya kazi ya kuchuruza samaki. Halima, kama wavuvi wengine katika pwani ya Kenya, anayetegemea biashara ya samaki, anakabiliwa na changamoto nyingi.
Biashara ya samaki ina faida kulingana na bei na soko vile iko. Maanake waweza kusema samaki nimeuzwa rahisi, lakini ukawauza hata ile mali yako isirudi. Kuanzia mwaka juzi nikaona kununua tu peke yake na kukaranga ile pesa hainitoshi. Familia imekuwa. Ndo nikaamua ninunue samaki wabichi kwa kupitia wavuvi, utapata kidogo bei iko chini, alafu mimi nami wale kuna vijana ambao ni jobless, kambi na waajiri kazi sasa. Wanaenda kuzungusha samaki wabichi, alafu wananiletea pesa zangu na mimi napata 10% ya hapo.
Sekta ya uvuvi inachangia takriban asilimia 0.5 ya mapato ya taifa na takriban asilimia 2 ya mapato ya kitaifa ya mauzo ya nje. Hata hivyo, asilimia kubwa ya jamii zinazotegemea uvuvi bado zinaishi katika umaskini licha ya kuwa na rasilimali hii muhimu. Licha ya kuzaliwa katika familia ya wavuvi katika kaunti ya Lamu, uvuvi ulikuwa mtindo wao wa maisha na Yunus alikubali kama sanaa.
Ukweli ni kwamba bahari ilikuwa ina mavuno makubwa sana. Ukienda kwa siku napata 5,000, 6,000, ikafika mahali mpaka 10,000 kwa siku na huwa nikishika. Na vyombo vyetu ambazo tulikuwa tukitumia kwa uvuvi zimekuwa ni vidogo na hatuna ule uwezo wa kufikia maeneo ambayo sahi kuna samaki wengi.
Mawimbi ya bahari ya Hindi yanapobadilika, kujitosa kwenye kina kirefu cha bahari kumekuwa zoezi hatari kwa wavuvi na kufanya biashara ya uvuvi kukosa faida tena kwa jamii hii.
Samaki ndiyo maisha yetu, tunategemea bahari. Tuvue samaki, tulete juu, tuuze, tupeke mahoteli, tupate pesa tuweze kuikidhi familia zetu. Samaki wakipungua, community inaumia tena vibaya sana.
Taasisi ya Kenya ya Utafiti wa Maji na Uvuvi KMFRI imefichua kuwa eneo la pwani lina rasilimali nyingi za samaki ambazo zina uwezo wa kuzalisha zaidi ya bilioni 300 ya mauzo kila mwaka ikiwa zitatumiwa kikamilifu. Hata hivyo, matumizi ya zana za kale za uvuvi zimekuwa kikwazo kwa ukuaji wa sekta hiyo.
Yeah, the deep sea fishing venture for us is unlocking the blue economy potential. The fish traders, they'll have a good catch, and also they'll have the fish that is required in the market.
Sheikh Daudi, mvuvi na mjenzi wa mashua kutoka kabila ya Wabajuni, baada ya kuona hatari wanazokabiliana nazo wavuvi katika bahari Hindi, aliamua kutengeneza boti za uvuvi za kisasa zenye bei nafuu kwa ajili ya kuwasaidia wavuvi.
Kwa wavuvi wanafaidi kwamba ile boti kama ile ya zamani inatumia lita 20 pahali, hii inaweza kutumia kama lita 5 au 10 namna hiyo. Huwa imepunguza nafasi kubwa ya yale mafuta.
Mradi wa maendeleo ya kijamii wa kiuchumi wa uvuvi wa baharini KEMFSED umezindua mafunzo kwa wavuvi katika kaunti ya Kilifi ili kuwapa ujuzi na zana zinazohitajika ili kutumia sekta hiyo kikamilifu.
Baada ya kupata masomo haya kupelekwa na KEMFSED, sasa najiproud kwamba niko na Coxswain certificate, naweza nikafika mahali popote Na pia vile vile naweza nikasaidia mtu yoyote yule ambaye yuko baharini amepatikana na matatizo.
Upatikanaji wa vifaa hivi utaongeza nafasi za ajira zaidi na hatimaye kuchochea ongezeko la pato letu la kaunti, mbali na kuhakikisha usalama wa chakula, si kwa vikundi vilivyopo hapa tu, bali kwa wakazi wote wa Kilifi.
Sekta ya uvuvi ina uwezekano wa kuongeza uzalishaji hasa katika uvuvi wa baharini. Kwa kuzingatia kupunguza hasara baada ya mavuno, usindikizaji na uongezaji wa thamani, haya yakizingatiwa, uvuvi unaweza kuchangia pakubwa katika kukuza uchumi wa taifa na usalama wa chakula nchini na pia kuleta maendeleo. Levis Msumba, KTN News, gatuzi ya Kilifi.
Bila shaka kutoka kule nyumbani Kilifi.